Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Mwezi nanga imeshazama, naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za hama. Maisha yangu tololi, tai wasikulubuni kwa lifti za hama.
Sawa. So umekimbia? Haina noma.
Maisha yangu tololi, tairi imeshakwama. Kama unanipenda kweli, chunga moyo wangu usije kuchoma. Hivi unanipenda kweli?
Bi mkubwa. Bi mkubwa amekimbia, si ndivyo? Amekimbia, si ndivyo? Eh? Nishakwambia. Yule anajua alichokifanya. Kwa nini anikimbie? Kwa nini anikimbie? Anajua alichokifanya. Na eti kama alikuwa hajui, basi asingenikimbia. Kwa nini anikimbie? Ndio.
Amekukimbia nani?
Sio huyu ambaye wewe unamuita mkwe wako. Mume wake na nani na mdogo wangu huyu?
Sasa wewe unamkimbiza mara umpige. Sasa utaelewaje? Sasa yule inabidi ushirikiane ili kumpata dada yako. Sasa hapo unampata pataje dada yako?
Yaani mimi nikae nishirikiane na yule fala. Yaani niumize akili yangu, niumize nguvu zangu, nishirikiane na yule mpumbavu yule. Mama, nakuheshimu sana mama yangu. Lakini kweli naona unataka kunivunjia heshima kabisa. Naona kabisa unataka kunivunjia heshima. Sitokubali.
Naga, Naga, Naga. Yaani kila kitu yani kutumia maguvu tu. Kuna kitakachoeleweka kweli hapa? Yaani mimi watoto hawa. Haki ya Mungu. Mimi mume wangu kwa nini uliondoka wewe?
Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Mwezi nanga imeshazama, naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za
Mbona kesi? Wewe Ng'ombo. Ndugu yangu sasa sikia nikwambie. Wewe si ulisema unakuwa unanitafuta mke wako? Ndugu yangu nimemuona live, yani leo nimemuona nakwambia, ninavyokuambia nimemuona. Yuko na jamaa wameongozana. Haki ya Mungu nimemuona mke wako kwa macho yangu. Sasa fanya kitu kimoja. Umesikia? Nakutumia location sasa hivi, sawa eh? Nakutumia alafu uje. Jitahidi sana Ng'ombo. Na ukifanya. Ng'ombo. Sasa mbona unasema umefika na mimi sikuoni? Fanya haraka. Njoo rafiki.
Yuko wapi?
Sikia nakwambia Ng'ombo. Naomba tuliza akili yako kwanza. Kwanza tuliza akili. Umeelewa? Shemeji nimemuona kwa macho yangu.
Ngoja kwanza. Umemuona ni yeye ama au umemfananisha?
Nimemuona kwa macho yangu. Haki ya Mungu namjua shemeji vizuri. Naomba tuliza, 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 tuliza. Unaona yule? Yule sio shemeji.
Mke wangu.
Ni kweli ni mke wako na ndio maana nimekuita. Sawa.
Ni mke wangu. Sikia mwanangu, sikia. Sikiza. Huyu mke wangu mwanangu, sikiza.
Ng'ombo tulia basi.
Bwana mwanangu, sikiza mwanangu.
Sikia Ng'ombo.
Maisha yangu sifuri,
Wewe niache mwanangu, huyu mke wangu jue. Sikiza.
Mimi najua kama mke wako ila
kula kwangu kwa
Unajua tabu gani ambazo mimi nazipata?
unaenda kutaarifu.
ngama,
Unajua tabu gani ambazo mimi nazipata kwa huyu?
Sawa sawa Ng'ombo, lakini unaharibu.
natamani vizuri, ila
Ndugu zake unamhitaji huyu.
Ng'ombo unaharibu Ng'ombo.
dhiki imeniandama.
Nisikize. Yule najua ni shemeji.
Hivi unanipenda kweli?
Na yule jamaa mimi najua A to Z mpaka anapoishi.
Nisikize mwanangu, mwanangu mimi nikufuata.
Mwezi nanga imeshazama,
Ng'ombo, Ng'ombo.
Wewe sikia mwanangu, mimi eti nimfuate mwanangu.
naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za hama.
Au nimefanya makosa? Nimefanya makosa kujulisha? Nimefanya makosa na kuuliza?
Maisha yangu tololi, tairi imeshakwama.
Yule jamaa mimi namjua vizuri. Sawa. Yule tufanye utaratibu wa kufuatilia popote anakokwenda, sawa?
Kama unanipenda kweli, chunga moyo wangu usije kuchoma.
Tuliza ng'ombe. Tuliza moli Ng'ombo. Najua kuwa ni mke wako ila tuliza moli Ng'ombo.
Hivi unanipenda kweli?
Hayo itaisha.
Kama ndo unanilaghai, unilambishe asali kinogea, uniache bye bye.
Ila ninachokusihi Ng'ombo, yule mwanamke hakufai. Yule mwanamke hakufai, achana naye. Cha msingi ni kumrudisha kwa wazazi wako.
Hivi unanipenda kweli?
Tufanye tupambane ili turudishe kwa wazazi wake, basi sio vinginevyo.
Kama ndo unanilaghai, unilambishe asali
Yule mwanamke hakufai.
Nikuta magumu mengi sana kupitia
Najua,
kinogea,
mwanamke.
najua Ng'ombo, ila pole sana kwa matukio unayopitia.
uniache bye bye. Umenipendea nini?
Sawa? Naomba tulie. Haya yataisha. Mambo mazuri yataki haraka, taratibu tutamaliza.
Umenipendea nini? Hey, hey. Umenipendea nini?
Oh, umenipendea nini? Hey.
Halo. Oh, mbona mimi nishafika sehemu ya tukio? Mimi na mipango yangu mingine ya kufanya rafiki yangu. Unachelewesha, si unacheki hayo mawingu juu. Basi jitahidi. Au kama vipi tuahirishe leo? Kama vipi tuahirishe kwa sababu muda ushaenda huu. Baadaye basi. Tufanye baadaye bwana.
Habari yako brother?
Ah, safi, mambo vipi?
Fresh kabisa brother Sangilo.
He, unanifahamu?
Wewe ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo tujua watu kama sisi nadra sana. Lakini mimi nakufahamu.
Ah, kumbe bila samahani, niambie.
Samahani. Mimi naitwa Ng'ombo. Samahani.
Bila samahani.
Kuna shida nilikuwa nayo brother.
Shida ipi tena?
Nilikuwa nahitaji ushauri. Mimi na mpenzi wangu ambaye nilikuwa tunaishi naye nyumbani vizuri kabisa. Lakini ghafla tu ametoweka nyumbani. Na nimejaribu sana kumtafuta huku na kule, lakini sijabahatika kumpata au kumuona, na familia yake wanahitaji kwa hali na mali niwaonyeshe wapi alipo.
Ah, pole sana ndugu wangu.
Lakini nimekuona wewe unafurahia mapenzi yako, Nimekuona siku ile uko na shemeji, yani nataka nijue story yenu kwa ufupi.
Aha. Ah. Basi fresh. Yaani yule mwanamke historia yake ni ndefu sana. Yaani yule tangu siku tunaonana ile. Ah, ndugu yangu.
Ndio.
Mimi na mke wangu tunapendana sana. Ilikuwa hivi.
Samahani, mdondosha hela pale.
Hela?
Eh.
Asante sana dada yangu. Nashukuru kwa wema wako. Kwani kuna binadamu wachache wenye moyo kama wako wewe.
Sawa.
Hivi samahani, unaweza ukawa rafiki yangu?
Sawa.
Kama hutojali, naomba unisaidie namba zako za simu basi. Basi ndio hivyo.
Na historia nzuri sana.
Ndio hivyo.
Basi kwangu mimi ndio imekuwa hivyo. Yaani napitia wakati mgumu sana. Mimi shida yangu kubwa ni hiyo. Kwa hiyo kama kutakuwa na msaada wowote, naomba kama unaweza kunisaidia.
Mimi nitakusaidia. Na wewe yani huyo mwanamke aliko kokote nitakusaidia kumtafuta. Mimi naamini si unajua hawa wasichana mambo mengi.
I say brother, mimi nashukuru sana.
Yani hawa wasichana na mambo mengi.
Asante sana.
Vumilia ndugu wangu, ila kama utakuwa na tatizo lolote utanitafuta basi.
Basi ubarikiwe sana.
Haina shida.
Asante.
Poa.
Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Mwenzio nanga imeshazama, naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za hama. Maisha yangu tololi, tairi imeshakwama. Kama unanipenda kweli, chunga moyo wangu usije kuchoma.
Mama.
Hivi unanipenda kweli?
Hivi unajikuta nani? Wewe. Naomba nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini sana. Hakikisha hiki ambacho nataka kukifanya kinakuwa sahihi. Hakikisha huku tunakwenda huku dada yangu anakuwa hai. Dada yangu anakuwa salama.
Nisikilize Naga. Nimechoka. Hivi Naga, mbona unanichukuliaje? Unaona mimi ni zuzu, huyu ni boya. Sikiliza bro. Mimi naweza kama wewe tu. Na alafu ujue kitu gani ambacho kimekuwa ndani ya moyo wangu mimi.
Ambacho amesababisha dada yako wewe. Unajua ni maumivu kiasi gani ambayo amesababisha dada yako?
Kimya! Kelele wewe. Ina maana wewe una uchungu kuliko kaka yake, si ndivyo? Naomba nisikilize. Na kuhakikishia tukienda huku na tusipomkuta dada yangu, kipigo ambacho nilikuwa nakupa nyuma ni mara mbili yake.
Sasa sikiliza Naga.
Naga kelele bwana. Ametupigia simu tuende huko aliko kwa dada yako. Sasa je, hapa kitu gani cha kusuluhisha hapa sasa? Naga. Ah, Naga mwanangu.
Mama. Mama. Twende.
Sijawahi kuburuzwa hata siku moja. Na mimi nakuaga mkatili sana kwenye haki zangu. Sawa?
Tuende bwana. Naga hauna hata dogo.
Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Mwenzio nanga imeshazama, naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za hama. Maisha yangu tolo.
Wewe. Wewe mwanangu una maisha gani lakini? Mbona tupeleke kwa majumba ya watu na ulikuwa unasema unatuonyesha dada yetu?
Naga twende.
Mama, tunamwona huyu? Yaani baada ya kunipeleka mimi ambako yupo dada yangu, yeye anagonga tu milango ya watu. Ina maana gani?
Nakuja bwana.
Wewe. Oya.
Bwana Ng'ombo.
Ah, niambie Sangelo.
Ah, fresh, karibu bwana.
Ah, asante sana.
Karibu kabisa.
Asante sana. Ah. Naamini unakumbuka lile swala la mke wangu.
Ah, swa nalikumbuka kabisa.
Kwa hiyo huyu ni mama yake na huyu ni
Shikamoo mama.
Marahaba.
kaka yake ambaye ni shemeji yangu.
Bro, vipi?
Wewe. Huu utambulisho una maana gani? Wewe umesema unatupeleka sehemu ambapo yupo dada yangu. Lakini mwisho siku unaanza kutambulisha wa nini? Sina nataka dada yangu bwana.
Naamini uliniambia kwamba unaweza kunisaidia.
Kisa hilo haina shida, ngoja nivae shati. Tuongozane twende. Mke wangu, wakaribisha wageni. Ah, Bi Aisha. Wakaribisha wageni. Ah, Aisha. Karibisha wageni bwana.
Sangelo, mimi naamini haujui chochote ambacho kinaendelea. Lakini ukweli ni kwamba mwanamke ambaye tulikuwa tunaenda kumtafuta ni huyu hapa. Huyu ndio mke wangu ambaye amenikimbia mimi na kuja kwako. Nai, mimi nashukuru sana kwa ambayo umenitendea. Sina budi kusema asante, kwa sababu sijajua lipi kosa langu. Nimejua mimi sio fungu lako, bali huyu ndio mwanaume sahihi katika maisha yako. Mimi niseme asante sana. Kilichoniumiza zaidi ni haukuniaga. Uliamua kuondoka bila kuniambia unaenda wapi. Hili ni begi lako ambalo nimekuletea. Lina kila kitu ambacho cha kwako. Mama, Naga, na mimi nimemwona mtoto wenu ni mzima kabisa wa afya. Nanyi ndio mlivyokuwa mnahitaji mumuone mtoto wenu akiwa mzima. Nawashukuru sana na niseme asante. Sangilo, wewe ni mwanaume mwenzangu. Sikuona sababu yoyote ya kugombana na wewe. Nawashukuru sana. Asante sana naye.
Ng'ombo. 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 Hivi una akili kweli wewe? Kwa sasa hivi umeamua kutudhalilisha sasa hivi, si ndivyo? Umeamua kunivua nguo mimi, umeamua kumvua nguo mama yako, si ndivyo? Hivi umemwacha mume wako ambaye ni wa ndoa, unakuja kuishi na huyu fala ambaye hajui thamani hata ya ndugu. Hivi unajua unavyoona wewe anakupenda huyo?
Naomba nisamehe kaka.
Kelele, siwezi kukusamehe abadani. Alafu na wewe unawezaje kuishi na mtoto wa mtu pasipo kuwajua wazazi wake, kuwajua ndugu zake?
Sikiza bro.
Kelele! Mimi sijawahi kuongea na mtu mwingine akaongea, tuheshimiane.
Umefurahi kutudhalilisha. Umefurahi kunivua nguo kaka yako. Umefurahi kumvua nguo mama yako, si ndivyo? Eh? Umefurahi?
Nai. Nai, umeamua kabisa kunidhalilisha mimi, kunidhalilisha kaka yako. Natembeaje mimi kijijini pale? Nai mwanangu. Ah, Nai.
Naomba unisamehe.
Wewe. Labda nikwambie kitu kingine. Sawa? Sahau kabisa katika maisha yako kama ulikuwa na kaka ambaye anaitwa Naga. Kelele! Kimya! Na sahau kabisa kama ulikuwa na mama.
Naomba mnisamehe.
Na nikwambie kitu kingine. Sisi wawili sisi. Yaani mimi na mama. Ukisikia msiba wa mtu yoyote usije kuzika. Yaani usihudhurie kabisa kwenye msiba.
Kaka, mbona unafika mbali? Naomba unisamehe.
Kelele huko! Nikusema kwa lipi? Yaani usihusike katika msiba huo. Nolo wako kuja kuzika msiba wowote ule. Kitu ambacho ningekuja kufanya wewe, utasahau katika maisha yako. Sasa wewe baki na wewe fala mwenzio huyu. Kenge maji nyinyi.
Hivi wewe, haya ndio umeweka hapa. Niko usingizini, anaota au ndio wewe kweli? Umenidanganya kumbe unaitwa nani? Wewe ulipofika hapo hujaniambia kwamba wewe Aisha. Eh? Sasa ninachokuambia kuanzia sasa hivi hapa nyumbani kwangu sitaki nikuone, pata familia yako. Nimekuambia sitaweza kukusamehe. Fuata familia yako, nimekuambia fuata familia yako hapa sikutaki. Hebu toka na begi lako, nikwambia toka. Fuata familia yako.
Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Mwenzio nanga imeshazama, naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za hama. Maisha yangu tololi, tairi imeshakwama. Kama unanipenda kweli, chunga moyo wangu usije kuchoma. Hivi unanipenda kweli ama ndo unanilaghai? Unilambishe